Kichwa cha somo ni thamani ya mtu mbele za Mungu. Sasa naomba uandike kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 14. Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 14. Watu wawili walikuwa wanaitwa Eliya na Elisha. Walitumika pamoja, wakapendana pamoja. Zamu ikafika, maandiko yanasema Eliya akaondoka, Elisha akabaki peke yake. Kuna wakati wa kuambatana, kuna wakati wa kuachana. Sema amen. Kanisa sema amen. Kitabu cha Yohana sura ya 16, andika na sura ya 14. Sura ya 16 na sura ya 14. Ile sura ya 14 maandiko yanasema hivi. Naomba nisome pale. Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Pointi yangu ilikuwa kwenye lile neno msifadhaike. Walifadhaika baada ya kuambiwa na Yesu tunaondoka, wakafadhaika. Lakini Yesu kwenye ile sura ya 16 ule mstari wa 7 anasema inawafaa ninyi mimi niondoke. Inawafaa ninyi mimi niondoke. Kwa lugha nyingine, mimi nikiwepo na ninyi, ninyi hamtaonekana wala hamtafaa kitu chochote. Kwa mimi niende ili ninyi mubaki peke yenu. Si tu peke yenu, mtakuwa na mimi mpaka mwisho wa dahari, lakini na nguvu za Mungu na Roho Mtakatifu atakuwa pamoja na ninyi. Walifadhaika kwa sababu Yesu anaondoka, lakini walikuwa hawajui na hawaelewi kwa nini Yesu anaondoka. Kusingekuwa na mitume walioweza kutuletea injili mpaka Tanzania kama Yesu angeendelea kubaki nao. Jana nimekuachia swali, naomba tusogee mbele kidogo. Kwa nini, andika, kwa nini Mungu aliniumba au kwa nini Mungu aliumba mtu? Kwa nini Mungu aliumba mtu au kwa nini Mungu ameniumba? Kitabu cha Mithali sura ya 16 mstari wa 4. Kwa nini Mungu ameniumba? Mithali sura ya 16 mstari wa 4. Maandiko yanasema Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Nitakuwa natafuta ile neno kwa kusudi. Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi. Maana yake na wewe umeumbwa kwa kusudi. Hakuna mtu aliyekuja bila kusudi. Sasa sijajua ni wangapi wanajua sababu za wao kuwepo duniani. Kuna sababu kama 7 au 8 za mtu kuwepo duniani. Sababu ya kwanza au kusudi la kwanza ni kumpatia mtu mamlaka. Hiyo ni moja. Kumpatia mtu mamlaka inayozidi mamlaka zote. Ni kumpatia mtu mamlaka inayozidi mamlaka zote. Hiyo ni sababu ya msingi sana. Ingawa si kila mtu ana hiyo mamlaka. Andika ile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa 26. Ni kumpatia mtu mamlaka inayozidi mamlaka zote. Hiyo ndio kusudi la Mungu, kumuumba mtu. Mwanzo 1:26, Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Wakafanyeje? Wakatawala. Huwezi kutawala kama huna nguvu. Na naomba unisikilize, si mazingira, si shetani, si mapepo, sio wachawi wanaokuloga. Hawatakiwi wakae juu yako, juu ya kichwa chako. Ni wewe unatakiwa ukae juu ya vichwa vyao. Sema amen kanisa. Kama unatawaliwa, hiyo ni habari nyingine. Lakini mbingu zimekuleta duniani kwa sababu ya kutawala. Kwa nini? Ndani yako kumewekwa nguvu isiyofananishwa na nguvu yoyote.
Mungu alichokiweka ndani yetu, akasema mfano wa Mungu na sura ya Mungu, ni nguvu isiyoweza kushindana na nguvu yoyote, kwa sababu hakuna shetani, hakuna kiumbe chochote, hakuna kitu chochote duniani kilichojiumba, ila vyote vimeumbwa na Mungu, na huyo Mungu ndiye aliyetoka ndani yake alafu akaingia ndani yetu. Akisema mfano wake na sura yetu, maana yake ameingiza nguvu zake za kiutawala ndani yetu. Kwa kuna nguvu ya kiutawala inatembea ndani yetu. Swali lilokuwa najiuliza, wangapi wanajua na wangapi wanayo hiyo nguvu? Maswali mawili, wangapi wanajua kwamba Mungu amewekeza nguvu ya kutawala ndani yao, lakini wangapi wana hiyo nguvu ya Mungu ya kutawala? Sasa angalia, andika hivi: yaliyobebwa na mamlaka ya kiungu. Yaliyobebwa na mamlaka ya kiungu. Mambo kama matatu hivi au manne yaliyoko ndani ya ile mamlaka ya kimungu au ya kiungu. Yaliyobebwa na mamlaka ya kimungu. Jambo la kwanza, upatikanaji wa vitu. Upatikanaji wa vitu katika maisha ya mtu. Akisema mkatawale, maana yake kuna vinavyotawaliwa. Kama hakuna vinavyotawaliwa, hawezi kusema mkatawale. Jambo la kwanza nimesema upatikanaji wa vitu katika maisha ya mtu. Kanisa sema amen. Kwa wale ambao ni walimu wazuri, maana najua na hapa kuna walimu wazuri na wakubwa, mnaelewa. Mungu hakuumba mtu alafu ndio akaumba vitu. No, Mungu aliumba vitu alafu ndio akaumba mtu. Unajua kwa nini leo tunamenyeka sana kutafuta vitu? Na usiwaze sana vitu vikubwa kwamba gorofa, magari, sawa. Wala vile watu wengine walivyo navyo wewe huna, sawa. Usiende mbali sana. Waza tu matumizi yako ya kawaida ya kila siku. Maana yake hatuwezi kufanana kuwa na vitu sawa. Huyu anaweza akatawala kile, huyu akatawala kile. Na nataka ufuatilie. Kuna mtu ana gari, kuna mtu hana nyumba. Anaishi kwenye chumba cha kupanga, lakini ana gari. Na kuna mtu hana gari lakini haishi kwenye chumba cha kupanga, anaishi kwenye nyumba yake. Kwa hiyo usiende tu kwenye vitu vya jumla. Fikiria kwamba kuna vitu vya kwako Mungu ameviweka kwa ajili yako. Kabla sijakuumba nalikujua. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5, andika. Kabla sijakuumba nalikujua, na kabla sijakutoa tumboni nalikutakasa. Kwa nini? Kuna kazi. Kazi gani? Mungu anamwambia Yeremia kazi ya kuwa nabii wa mataifa. Kwa lugha nyingine, Mungu alimwekea Yeremia kazi kabla hajaja duniani. Kanisa sema amina. Alimwekea kitu kabla hajaja duniani. Kwa ukiona unamenyeka kutafuta kitu, au ukiona tunateseka kutafuta kazi, kuna shida mahali. Kasome kitabu cha Mwanzo, andika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15 hadi wa 17. Utanisamehe kama nitakuwa sisomi maandiko sana, lakini nakimbizana na huu muda, angalau vitu vichache nizungumze. Kwenye Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15 hadi wa 17, maandiko yanasema Mungu akamtoa huyo mtu, akamchukua, akamleta, akamweka katika bustani. Kwa lugha nyingine, Mungu alimtengenezea eneo la kuishi kabla ya kumleta Adamu. Mungu kwenye ile eneo la kuishi, si tu alimtengenezea eneo la kuishi, alimtengenezea na kazi ya kufanya. Anamwambia uilime na kuitunza. Ile ni kazi. Sema amina kama unanisikia mahali ulipo kanisa. Kwa nini tunamenyeka? Kama Mungu aliumba vitu kabla hatujaja, kwa nini tunamenyeka na vitu havipatikani? Zaburi sura ya 24 mstari wa kwanza. Zaburi sura ya 24 mstari wa kwanza.
Nchi na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana. Dunia na wote wakaao ni mali ya Bwana. Nchi na vyote. Hivyo vyote viko wapi? Ushai kujiuliza watu wanavyotafuta vitu? Na hata hivyo wanavitafuta vingine havipatikani. Waulize hata wale ambao uchumi wao umesogea. Inawezekana maono yao sio yale. Kuna maono zaidi ya pale alipo.